Tulifanya nyimbo kipindi hiko ya Madee ya kazi yake Mola. Sisi dhamira ya ile nyimbo tulikuwa tunafanya na Feruzi, lakini Feruzi ratiba zake zikawa tight. P-Funk akatupigia, kuna madogo fulani amekuja hapa anapiga gita, tunataka wafanye wao. Yeah, sawa. Hatujawahi kuwaona wale, yaani wale wamepiga chorus yao wameua wameondoka. Sisi tunafika pale studio tumekuta bonge moja ya chorus. Sasa
Chorus ya nyimbo gani?
ya kazi yake Mola ya Madee tukavutiwa. Sasa tunataka tuwaone washikaji walioua mle. Kipindi hiko ni kupe lile lina bengi hatari. Maskani yetu pale Magomeni pale Tip Top.
Eh.
Wakawa wanakuja pale na sisi tuna sometimes ikifika jioni. Zamani unajua wasanii walikuwa wanakutana kwenye sehemu maalum. Siku hizi wengi wenu nyinyi mabarobaro hawakai maskani kwa sababu wamefanikiwa, wana mchele wa kutosha. Lakini sisi tulikuwa tunakutana pale maskani Tip Top, lakini pia tunakutana wapi Sinza, lakini kuna nyumba fulani nakumbuka zamani
Kwa Rose Mchicha alikuwa amepaka.
kwa Rose tulikuwa tunaingia za madukani kwa nyuma.
Sasa madukani nyuma kule.
Lakini pia mara mwisho kwenye zama hizo tulisha kumfuata Vingunguti wakati tunaenda kushoot video pale Makumbusho kwa nyuma pale graveyard pale.
Eh.
Wakati ndio tukagundua kama makaburi yana mtu anayasimamia, tukafukuzwa tulipie hela makaburini, tukulipia hela ya video ya kazi yake Mola.
Ya kushoot.
Tukashuti tukamaliza, lakini tukawa tunakutana sehemu tofauti tofauti. Hata wakati anafanya kazi na washikaji zake wale wa Mapembelo wale. Yaani mmoja wa owner wa Mapembelo ni mshikaji wangu, yeye pia alinikutanisha, tunaongeaga zile mara kwa mara hivyo.
Labda katika maisha yako na Dojo, ni kitu gani kikubwa ambacho unasema mimi nitakikumbuka kuhusiana na Dojo?
Zawadi ya chorus ya kazi yake Mola ni kubwa kwangu kwa sababu ile nyimbo ilikuwa ni ya familia yetu. Abdu Bonge ni marehemu kakaangu, Mwana Hawa ni marehemu dadangu, Alizungu ni marehemu brother yangu. Ushanielewa? Kwa hiyo ile zawadi aliyoitoa kwenye kazi yake Mola ilikuwa zawadi tosha sana kwangu. Kwa hiyo kumkumbuka nitamkumbuka sana. Kama umeangalia I posted on Instagram today, nimeelezea kwenye ile video tu ya kazi yake Mola walikuwa marehemu 6. Kimplus leo Dojo wanatimia marehemu 7. Na ukiplus wale wawili ambao ndugu zangu walioimbiwa 8 9. Sisi tunapita, yani hapa tuko on transit. Sisi kifo huja kwa njia yoyote, lakini sisi ni mfano wa yani kwa Mwenyezi Mungu ni mfano wa mfuga kuku na kuku wake bandani, anayemchukua mtu yoyote muda wowote. Yeah.
Mheshimiwa, ukiangalia aina ya kifo cha
Watu wanataka uiname bro. Chuchumaa kidogo.
Mheshimiwa, ukiangalia aina ya kifo cha ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki, kidogo inaonekana ni kifo cha utata. Pengine wewe ukiwa kama mbunge, lakini mtu ambaye una wadhifa serikalini, kwa namna ambavyo tukio hili limetokea, pengine kuna haja ya wasanii kuwa na vitambulisho, kwamba kikimtambulisha huyu ni msanii, ili pengine tusingeweza kudondokewa na kitu kama hichi.
Kwanza wanasema kifo hupangwa na Mwenyezi Mungu. Kinatokea kwa njia gani? It's a God's plan. Mimi nikisema mimi kitambulisho nilicho nacho ni passport yangu. Nikifika sehemu najulikana kwa sababu ya sasa wewe mwambie Soggy Doggy atoe kitambulisho, kichwa chake kitambulisho tosha iko. Sasa umwambie mwamba hapa atoe kitambulisho, eti wewe unataka kitambulisho cha nini?
Nilijua tu.
Yaani kufa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunakufa kwenye eneo gani ndo Mwenyezi Mungu anajua. Sisi tuna kwenye imani yangu naamini Mandojo amedhulumiwa, si ndio? Kama ndo maana ameuawa, si ndio? Lakini ni mipango ya Mungu afe vile. Kwa hiyo tukianza kutafuta tutembee na vitambulisho, sasa tutaambia hawa watu wa tume ambao wanasimamia sanaa watutengenezee sisi wasanii wote vitambulisho. Sasa usiku mtu mpaka atoe kitambulisho. Kubwa na kosa kubwa waliofanya wale waliofanya hivyo ni kujichukulia sheria mkononi. Sheria zipo wazi. Sheria haisemi ukimkamata mwizi umuue. Sheria yani kama kiutaratibu maanake wale wana makosa. Unafahamu? Lakini ukisema kwa nini tusiwe na vitambulisho, hilo mimi sijaliafiki kwa sababu tutakamata vitambulisho. Yaani mtu ukishakamatwa unagongwa unatia mkono mfukoni, unaweza kweli?
Eh.
Sasa unakaa unatoa kisu ujitetee.
Watu tena bastola umalize.
By the way, vipo lakini.
Vitambo nyinyi mnavyo?
Vipo tunaonavyo, lakini usiku
Usiku mtu utoe kitambulisho, tunakaa kama unatoa kisu ujitetee au unatoa bomba, inakuwa mushkeli zaidi. Kikubwa sisi tumuombee mwenzetu. Njia yetu yote ni moja, tunaenda kwa nafasi. Nafasi yake mwenzetu ni hii ya leo, na huwezi jua, labda baada ya dakika 15 nitakuwa mimi au Sogi au Mwamba hapa, yani inatokea yeah.
Kwa artist au original name? Mimi naitwa Jimmy Chizi.
Vyovyote. Yeah.
Yeah, Dojo ni rafiki yangu, tulikutana mwaka 2004 au na tatu.
Ehe.
Kuja kufanya show, Papi alikuwa anazindua nini albamu ya Wafalme Watatu. Kulikuwa Papi, Banana na Q Chief. Kwa hiyo waliokuwa wanasindikiza ile show walikuwa ni Mandojo na Domokaya. Kwa hiyo first time tulikutana Buguruni, kwa kuna mazoezi ya live band. Mimi nilikuwa na Papi pale, ndo tukaanza sasa pale kufahamiana nini, piga piga mabanjo. Kuanzia mwaka ule sasa ndo akawa mshikaji wangu mpaka leo.
Kwa hiyo wewe kwa mara ya kwanza ulikutana naye Arusha au Buguruni?
Ah, no, nilikutana naye hapa Bongo Buguruni wakati ametoka Arusha, sasa amekuja kufanya hiyo show ya Wafalme Watatu ambayo alikuwa ni Q Chief, Banana na nani na hiyo yani, yeah.
Tuambie kipindi wa Mandojo na Domokaya wanarekodi albamu yao ambayo iliwapa mafanikio makubwa kabisa ya Taswira. Wewe ulikuwepo maeneo gani na uliichukuliaje ile albamu?
Taswira, yani unajua Taswira ilikuwa ni yani ile albamu nyimbo zilikuwa zishatengenezwa kitambo, lakini labda uniambie hizi nyimbo za sasa hivi ni Zikwe Hai ndio nyimbo ambazo tulikuwa tunafanya wakati tuko pamoja, lakini Taswira ni nyimbo ambazo zilikuwa zishatengenezwa kitambo. Domo alikuwa anaandika na Dojo anaandika, walipokuja kukutana wakatengeneza hiyo album ndio ikatoka ile pale Taswira. Lakini hizi nyingine ni Zikwe Hai nini ndio tulikuwa tunafanya tuko pamoja hivi.
Hivi kwa mfano ikitokea mtu anataka kununua catalog ya muziki wa Mandojo na Domokaya, pengine wewe unahisi ni kiasi gani kinaweza kikatosha kwa
A lot of money my friend. Watu wana talent, wale watu wasichukulie poa kwa sababu ya mazoea, lakini huwezi kukaidilia. Shansoma, lakini sio masiara.
So bro, moja kati ya kwenye ngoma ya za Mandojo na Domokaya kuna mstari wanasema imepigwa simu twende Alhamisi tukaingize vocal tukafanye beat.
Twende Vingunguti Alhamisi studio vocal tukafanye beat ya
Wakaibiwa baadhi ya vitu vyao. Wewe kuna moment ambayo unaiona na unaikumbuka ambayo ilikuwa ni changamoto kwenye mziki wao mpaka kufika hapo walipofika?
Okay, ile story ilikuwepo ni reality kwa sababu Domo aliandika ile, kwa sababu Vingunguti ni kwa babake mdogo na marehemu ba mdogo Kiki, na ndo alifika kule baada ya kutoka Arusha moja kwa moja, ikabidi Dojo akamwambia bwana, kwenda kufika tutabidi tukafikia kwa ba mdogo kule au vipi? Kwa hiyo akafikia kule Vingunguti kwa ba mdogo Kiki, na ile story aliyokuwa ameiandika Domo ikawa kweli, ikaibiwa buti, mabovu, hela nini kwa ba mdogo, ndo hivyo. Kwa hiyo yani ilikuwepo ngumu yani kutoka sasa pale Vingunguti kwenda studio kwa P-Funk, nauli hawana, inabidi pale watu wafanye mambo ya kuungaunga tena.
hivi? Unakumbuka kitu gani kipindi kina Dojo amedondoka mtoni kwa mara ya kwanza kwenda Uingereza? Baada ya kurudi Bongo walikuletea zawadi, alikuletea zawadi gani Dojo na uliipokeaje hiyo?
Okay, maskini ya Mungu. Da, kuja na mabanjo pale kwa sababu si unajua kuja magita na mazagazaga, si unajua mtu tena ametoka Europe tena, kwa hiyo kuna zawadi kama hivyo, raba nini nini, vitu vya staili hiyo. Ndio.
Watanzania wanapaswa kumkumbuka vipi marehemu?
Joseph Michael Ngosso alikuwa very smart, alikuwa talent, mwimbaji mkali. Kwa hiyo watamkumbuka kwa zile kazi alizokuwa anafanya. Wasikilize zile ngoma, hamna nyimbo ambayo yani zote zilikuwa zinarekebisha, zinaelimisha. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vya kukumbukia hapo. Sikia kama hivyo kazi yake Mola haina makosa tena, na leo imekuja tena upande wetu kama imerudi. Kwa vitu kama hivyo mwanangu.
Kwenye tamasha la Bongo Flava Honors, mara ya mwisho nafikiri ile show ulihudhuria,
Mimi nilikuwepo. Nilihudhuria.
ulionaje?
Show yao ya mwisho kabisa kwenye tamasha la Bongo Flava Carnival.
Mshikaji wangu noma sana. Acha mwanangu. Siwezi kukuelezea bwana, kusema kweli. Ilikuwa wanda. Sasa siwezi kusema hajawahi nini show kama ile kwa sababu zilifanyika nyingi, lakini kama mtu aliona anaweza akajua uwezo uliofanyika kwenye namna gani. Yeah. Was special. Watu walienjoy, pigwa mabanjo, watu wameimba, yani fresh.
Shukrani sana kwa muda wako.
Hapo.